Mara tu unapoamka akili yako huwa inaanza kuvutiwa na vitu ambavyo ni hasi zaidi kuliko vitu vile ambavyo ni chanya. Hii ni kwa sababu mawazo yako kwa asilimia kubwa ni hasi. Kulingana na utafiti wa taasisi ya akili nchini Marekani ilionyesha kuwa takriban asilimia 80 ya mawazo tunayowaza kila siku huwa ni hasi. Hii ndio maana ni rahisi sana mtu akaamka asubuhi na kuanza kulalamika mambo ambavyo hayaendi sawa. Ukaanza kulaumu jinsi ambavyo umekosa kazi uliyoitarajia, jinsi ulivyopata hasara na kupoteza pesa, jinsi ambavyo umeumizwa hisia zako na kadhalika. Haya yote yanaendeleza kudhoofisha furaha yako na kukuletea msongo wa mawazo kila siku. Ili kuwa tofauti, ni lazima uamue kuulinda moyo wako na akili yako ili isipatwe na shambulio hili. Njia nzuri sana ya kufanya hivyo ni kupitia practice of gratitude, yaani kujizoeza kushukuru. Mara nyingi watu wengi hawaoni sababu ya kushukuru kama ambavyo wanavyoona kwa haraka sababu za kulaumu. Kumbuka kuwa kuna mengi sana ambayo unayoweza kumshukuru Mungu leo kabla hata hujaanza kulaumu. Kabla hujasema kwamba hauna kazi, kumbuka kushukuru kwamba bado unapumua. Kabla hujasema kwamba umeumizwa, kumbuka kuna wengine ambao waliuawa kabisa kwenye mahusiano. Kabla hujamlaumu Mungu kwa ugonjwa wako, kumbuka kuna watu ambao wako ICU mwaka wa tatu sasa na hawajawahi kuongea. Kabla hujamlaumu mwenza wako, kumbuka mema ambayo aliyowahi kufanyia. Kabla hujaanza siku yako kwa kulalamika kwamba hauna pesa, kumbuka ambao jana wamelala njaa na leo hawajui watakula nini. Kwa nini usianze siku yako kwa kujilazimisha kushukuru? Kumbuka ulichonacho unachokiona kwamba ni kidogo na kukidharau. Kuna watu ambao wanakesha wakiomba wakipate. Kabla hujalaumu, kulalamika au kusema mambo hasi, anza siku yako kwa kushukuru.